Kana qablakum, kana malikun fi man kana qablakum, alikuwepo mfalme katika watu waliokuwa kabla yenu nyinyi. Wa kana lahu sahirun, yule mfalme alikuwa ana mchawi wa kumtazamia mambo yake. Falamma kabira kala lilmaliki, wakati alipokuwa mtu mzima akamwambia mfalme, inni qad kabirtu fab'ath ilayya ghulaman uallimuhu sihra, mimi sasa rika langu limeshakuwa tabu tena, safari za huku na huku kwenda kutazamia mambo yako itakuwa ni ngumu, nitafutie kijana ambaye nitamfundisha uchawi. Fabatha ilayhi ghulama yuallimuhu, yule mfalme Lakini kwa sharti moja, endapo wewe utaniponya. Kijana akamwambia, inni la ashfi ahadan, hakika mimi simpozi yoyote. Innama yashfi Allahu ta'ala, fa in amanta billahi ta'ala da'awtu Allah fashafak. Mimi simpozi yoyote, anayepoza ni Allah subhanahu wa ta'ala. Endapo wewe utamwamini Mwenyezi Mungu, da'awtu Allah fashafak, nitamuomba Mwenyezi Mungu atakupoza. Faamana billahi fashafahu Allahu ta'ala, akamwamini Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu akampoza. Faatal malika fajalasa ilayhi kama kana yajlisu. Sasa huyu bwana aliyekuwa ni wa karibu na mfalme akamwendea mfalme, akakaa karibu naye kama alivyokuwa anakaa kawaida. Fakala lahu almaliku, mfalme anamuuliza, man radda alaika basarak, nani aliyekurudishia wewe uoni wako? Qala rabbi, akamwambia bwana wangu. Mfalme anamuuliza, awalaka rabbun ghairi, wewe una Mungu asiyekuwa mimi? Yule bwana akamwambia, rabbi wa rabbuka Allah, bwana wangu mimi na bwana wako wewe ni mmoja tu, ni Allah subhanahu wa ta'ala. Fa akhadhahu falam yazal yu'adhibuhu hatta dalla ala alghulami, akakamatwa yule bwana, yule aliyekuwa anakaa na mfalme, akaadhibiwa mpaka akamtaja kijana. Fajia bilghulami, akaendewa yule kijana. Fakala lahu almaliku, mfalme akamwambia, ai bunayya, ewe kijana changu, qad balagha min sihrika ma tubiru alakmaha wal abrasa wa taf'al wa taf'al, umeshakuwa mahiri sasa wewe, hata kama atakufa mchawi hamna shida, kwa sababu mfikia daraja ya kuwapoza watu waliozaliwa hali ya kuwa ni vipofu, unawapoza watu wenye malanga, unafanya mambo chungu nzima. Faqala inni la ashfi ahadan, akasema mimi simpozi yoyote, innama yashfi Allahu ta'ala. Fa akhadhahu falam yazal yu'adhibuhu, akamchukua kijana hakuacha kumwadhibu hata dalla ala rahibi, mpaka akamtaja yule mwanazuoni. Fajia birahib faqila lahu irji an dinik, akaendewa yule mcha Mungu akaambiwa achana na dini yako. Faaba, akakataa. Fadaa bilminshar, mfalme akaitisha msumeno. Faudhia alminsharu fi mafraq rasihi, ukawekwa msumeno katikati ya utosi wake. Fashaqahu hatta waqa shiqahu, akampasua na msumeno hali ya kuwa yuko hai, hamna sindano yoyote ya ganzi, mpaka ubale huu ukaanguka huku na mwingine ukaanguka huku. Thumma jia bijalisi almaliki, akafatwa yule mtu wake akamwambia, unaona kilichomtokea mwenzio? Irji an dinik, achana na hiyo dini, rudi katika dini ya mfalme. Faaba, akakataa. Faudhi'a alminsharu fi mafraq rasihi fashaqahu bihi hatta waqa shiqahu, ukawekwa msumeno katikati ya utosi, akapasuliwa mpaka upande wa kulia ukaenda kulia, wa kushoto ukaenda kushoto. Thumma jia bilghulami, kisha akafatwa kijana. Faqila lahu, akaambiwa irji an dinik, achana na hiyo dini yako. Faaba, akakataa, lakini kwa sababu kijana tayari ameshakuwa ni mahiri katika uchawi, japokuwa katika kisa inaonyesha kwamba huyu mfalme anaamini ni uchawi, ila kilichompa daraja hii ni istiqama na uchamungu aliokuwa nao kupitia kwa yule mwanazuoni. Akaona nikimuua huyu nitakuwa sina msaidizi. Fadafa'ahu ila nafari min ashabi, akamtoa katika kikundi cha watu wake. Faqala idhhabu bihi ila jabalin kadha wa kadha fas'adu bihi aljabala fa idha balagtum dhirwatahu fa in raja'a an dinihi fatrukuhu wa illa fatrahuhu. Fadhahabu bihi fasaidu bihi aljabala faqala allahumma kfinihim bima shi'ta farajafa bihim aljabalu fasaqatu wa jaa yamshi ila almaliki. Baada ya kumtoa katika lile kundi, wakawaambia mchukueni, nendeni naye katika milima mikubwa mikubwa, mpandisheni juu kileleni. Akifika kileleni, akikubali kuachana na dini yake, basi muacheni, lakini kama ataonesha ukaidi, mtupeni afe. Wakaenda naye wakampandisha katika mlima. Kijana akasema, Allahumma kfinihim bima shita, ya Rabbi Allah, nikinge nao, nikinge na shari zao hawa. Farajafa bihimul jabal, jabali ule mlima ukatetemeka, ikapatikana tetemeko la ardhi. Fasakatu, wakaanguka wakafa wote. Kisha kijana akarudi kwa mfalme. Mfalme anamuuliza, mafala ashabu, wamefanya nini jamaa zako?
Kuachana na dini yake basi muacheni, wa illa, na kama hatakubali, fakdhifuhu, mtoseni baharini. Fadhahabu bihi, wakaenda naye. Akasema kijana, Allahumma kfinihim bima shi'ta, Mwenyezi Mungu nikinge na shari zao, nitosheleze, nikinge na hawa na shari zao. Fankafaat bihim safina, safina likabenuka, faghariqu, wakaangamia wote. Wajaa yamshi ila almaliki, akaja hali ya kuwa anatembea kifua mbele kwa mfalme. Faqala lahu almaliku ma fala ashabuk, mfalme akamuuliza jamaa zako wamefanya nini? Akamwambia kafanihimullahu taala. Fakala lilmaliki, wakala lilmaliki, kisha akamwambia mfalme, innaka lasta biqatili, hakika wewe huwezi kuniua mimi, hata tafala ma amuruka bihi, mpaka ufanye ma amuraka bihi, nitakayo kuamrisha. Mfalme anamuuliza wama dhak wama hu? Qala tajma'u an-nasa fi sa'idin wahidin wa taslubuni ala jid'in thumma khudh sahaman min kinanati thumma dhahi sahma fi kabidi alqaus thumma qul bismillahi rabbil ghulami fa innaka idha fa'alta dhalika qataltani. Ukitaka kuniua mimi, wakusanye watu katika uwanja mmoja au jangwa moja au uwanja mmoja, kisha nifunge nisulubu juu ya kigogo cha mtende, kisha chukua mshale katika fungo langu, kisha eka mshale katikati ya uta. Ukishafanya hivyo, sema bismillahi rabbil ghulami, bismillahi rabbil ghulami, sema kwa jina la Mwenyezi Mungu bwana wa kijana. Thumma rmini, ukifanya hivyo achilia chembe chako, ukifanya hivyo utaniua. Mfalme akafanya kama alivyoamrishwa. Fajamaa an-nasa fi sa'idin wahidin wasalabahu ala jid'in thumma akhadha sahman min kinanati thumma wada'a sahma fi kabidi al-qaws thumma qala bismillahi rabbil ghulami thumma ramahu. Baada ya kufanya maelekezo aliambiwa na kijana, fawaka as-sahmu fi sudghihi, mshale ukaingia kati ya sikio lake na jicho lake. Fawadaa al-ghulamu yadahu, yule kijana akauweka mkono wake katika shavu lake, famata, akafa. Faamana nnasu bilghulami, watu waliokuwa wako pale uwanjani wakamwamini yule kijana. Mfalme hayupo. Fautia almaliku, akaendewa mfalme. Faqila lahu araaita ma kunta tahdhar qad wallahi nazala bika hadharuk, waonaje yale uliyokuwa unayaogopea? Wallahi imetuka katika hilo hadhari yako. Kad amana nnasu bilghulami, watu wamemwamini yule kijana. Fa amara bil ukhdud, mfalme akasema bado sijashindwa, nendeni mkachimbe mahandaki katikati ya barabara. Fa umira bil ukhdud bi afwahi sikaki fakhuddat wa udmira fihi niran. Baada ya kuamrisha yale, zikachimbwa mahandaki katikati ya barabara, ukakokwa moto mkubwa katikati ya mahandaki. Kisha akasema atakayeachana na dini yake basi mwacheni, na kama hata achana na dini yake mtoseni. Fafaalu, wakafanya hivyo. Hata jaat mraatu wa maaha sabiyun laha, akae mpaka akaja mwanamke hali ya kuwa amembeba mtoto mdogo mgongoni. Fataqasaat an taqa, akasita kuingia. Fakala lahu alghulamu, akamwambia, fakala laha alghulamu, akamwambia mtoto wake, ya umma isbiri fa innaki ala alhaq, subiri mama yangu, wewe uko katika haki. Kama ya kijana huyu na hawa watu ambao walichanwa na misimeno wakiwa hai, na istikama zetu za sasa hivi, tusijiangalie sisi maamuma, tujiangalie na viongozi wetu. Kivuli kikipinda, mti ukipinda, kivuli hakiwezi kikanyooka hata siku moja. Kioo cha jamii kikipasuka, wapi yapi jamii itajitazama? Ni mtihani mkubwa. Tumekuwa na istiqama wakati wa furaha, tumekuwa na istiqama kabla hujafikwa na jambo lolote, lakini likikufika jambo lolote, wala wewe hauna istiqama. Yakikufika maradhi madhubuti, wala humuoni kwamba Allah ana nafasi kwako wewe. Allah anakuwa wa mwisho baada ya kushindwa waganga wote, mtafuteni ustadhi akasome rukia kwamba Mungu ni wa mwisho. Mtihani mkubwa. Mastafadnahu fi hadhihi alqissa kathirun, mambo tuliyoyapata faida katika.
Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah al-azim li wa lakum. Lakini mida yetu inakuwa ni midogo sana. Kwa hichi kichaa kuja kwa sahaba ndio wasia wetu sisi wote. Ili uweze kuwa Muislamu mkamilifu ni lazima uambatane na vitu viwili, at-tauhid wa taa. Kuwa na tauhid, kutomshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kuwa na taa, kufanya maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuacha makatazo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Qala Allah Ta'ala amiran wa mukhbira, inna Allaha wa